Mpendwa msikilizaji na mfuatiliaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku, ikiwa leo ni Jumanne, juma la nne, kipindi cha Majilio, mwaka C wa Kanisa. Masomo ya leo, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha pili cha Samueli sura ya 7 aya ya kwanza hadi ya 5, aya ya 8 hadi ya 11 na aya ya 16. Na somo la Injili linatoka katika Injili ilivyoandikwa na Luka sura ya kwanza aya ya 67 hadi ya 79. Karibu tusikilize Injili. Somo la Injili ilivyoandikwa na Luka. Siku ile Zakaria baba yake Yohane alijazwa Roho Mtakatifu akatabiri akisema, Atukuzwe Bwana Mungu wa Israeli, kwa kuwa amewajia watu wake na kuwakomboa. Ametusimamishia pembe ya wokovu katika mlango wa Daudi mtumishi wake, kama alivyosema tangu mwanzo kwa kinywa cha manabii wake watakatifu, tuokolewe na adui zetu na mikononi mwao wote wanaotuchukia, ili kuwatendea rehema baba zetu na kulikumbuka agano lake takatifu, uwapo aliyomwapia Ibrahimu baba yetu, ya kwamba atatujalia sisi tuokoke mikononi mwa adui zetu na kumwabudu pasipo hofu, kwa utakatifu na kwa haki mbele zake siku zetu zote. Nawe mtoto utaitwa nabii wake aliye juu, kwa maana utatangulia mbele za uso wa Bwana, umtengenezee njia zake, uwajulishe watu wake wokovu katika kusamehewa dhambi zao, kwa njia ya rehema za Mungu wetu, ambazo kwa hizo mwangaza utokao juu umetufikia, kuwaangaza wakaao katika giza na uvuli wa mauti, na kuiongoza miguu yetu kwenye njia ya amani. Neno la Bwana.
Sifa kwako, ee Kristo.
Wapendwa katika Kristo, katika kipindi cha pili cha Majilio, yaani kuanzia tarehe 17 Disemba, masomo yetu kwa ujumla yanatutafakarisha juu ya kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Katika kipindi hiki, mwinjili Luka kwa upekee anatupa masimulizi ya pekee yanayotangulia kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo, kama kupashwa habari Bikira Maria pamoja na kuchukuliwa mimba kwa Yohane Mbatizaji hata kuzaliwa kwake. Leo tunapata masimulizi ya wimbo wa kinabii wa Zakaria ambao kwayo anamsifu na kumtukuza Mungu kwa matendo yake makuu mara baada ya kuzaliwa na kutahiriwa kwa mwanawe Yohane. Wimbo huu wa kinabii unaweza kugawanywa katika sehemu tatu. Sehemu ya kwanza ni kuanzia mstari wa 68 hadi wa 75, ambapo katika sehemu hii ya wimbo huu, mosi, Zakaria anamtukuza Mungu kwa kuajilia watu wake wanaoteseka ambao tangu mwanzoni katika Agano la Kale amewajia na kusema nao kwa njia ya mababa zetu kama vile Ibrahimu, Isaka na Yakobo pamoja na manabii tangu Musa. Lakini sasa amekuja mwenyewe na kukaa na kusema nasi kwa njia ya Yesu Kristo mwanaye, kama ambavyo waraka kwa Waebrania sura ya kwanza aya ya kwanza hadi ya pili unatuthibitishia jambo hili. Pili, Zakaria anamtukuza Mungu ambaye amekuja kutekeleza kazi ya ukombozi kwa njia ya Yesu Kristo, kwamba kama alivyowatoa Israeli taifa lake utumwani Misri, sasa amekuja kuwatoa watu wake wanaonyanyasika chini ya utawala wa dhambi na kuwaleta katika utawala mpya wa neema na waweze kumtumikia Mungu kwa furaha. Tatu, anamtukuza Mungu aliye mwaminifu katika kutimiza maagano yake. Mwenyezi Mungu anatimiza ahadi na agano juu ya kiti cha ufalme cha Daudi ya kuwa katika shina la Yese litatoka chipukizi kama anavyoeleza Nabii Isaya katika kitabu cha Nabii Isaya sura ile ya 11 aya ya kwanza hadi ya 5. Na atakimiliki kiti cha enzi cha Daudi baba yake, na ufalme wake hautakuwa mwisho, kama ambavyo malaika Gabrieli anamweleza Bikira Maria.
Rejea Injili ya Luka sura ya kwanza aya 32 hadi 33. Sehemu ya pili ya wimbo huu wa kinabii ni kuanzia mstari wa 76 hadi 77. Bado Zakaria anamtukuza Mungu kwa uzao alioupata katika uzee wake na Elizabeti, kwamba una uhusiano wa moja kwa moja na Masia anayekuja, yaani Yesu Kristo, na kazi ya mwanaye Yohane Mbatizaji kutengenezea njia Masihi na kumtambulisha. Mzee Zakaria anamwita mwanaye nabii wa aliye juu, kwani ndiye huyo aliye nabii mkuu, aliye mjumbe wa Mungu ambaye Kristo mwenyewe anamshuhudia katika Injili ya Mathayo sura ya 11 aya ya 7 hadi ya 11. Aidha, anatangaza wazi utume wa mtoto huyu kuwa ni kuiandaa njia ya Bwana na kuwajulisha watu wake wokovu kwa njia ya toba. Sehemu ya tatu ni mstari wa 78 hadi 79, ambao ni sehemu ya mwisho ya wimbo huu na unaeleza wazi kuhusu Masia Yesu Kristo na kazi anayokuja kufanya. Kwanza kabisa, Zakaria anashuhudia mwanga utokao juu ambao umeshuka duniani. Mwanga huo ni Kristo mwenyewe ambaye Simeoni anamshuhudia kama mwanga wa mataifa na wokovu wa Israeli. Rejea Injili ya Luka sura ya 2 aya 30 hadi 32. Aidha, nuru hii ambaye ni Kristo mwenyewe ana kazi sasa ya kutuongoza katika njia ya amani isiyo na giza, na hivi kwa njia yake tunafanyika kuwa wana wa nuru. Mpendwa katika Kristo, leo tunaingia katika kesha la Noeli na kuanza kipindi cha Noeli. Tunayo matumaini kwamba kipindi cha Majilio kimetusaidia kujiandaa vyema kumpokea Kristo, na hivi atakapozaliwa maishani mwetu tumpokee kwa furaha, na kwa maisha yetu ya ushuhuda tumfikishe kwa watu wote ulimwenguni. Sisi ni wana wa nuru na tusitembee tena gizani. Nikutakie maandalizi mema ya sherehe za Noeli na Kristo aliye nuru ya kweli yetu na miguu yetu katika njia za amani. Nakushukuru kwa kutafakari pamoja nami Injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateli Keni Mfungahema wa shirika la wamisionari wa Damu Takatifu ya Yesu kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo!